Mzee wangu wakati nataka kuoa aliniambia, Walidi, sasa ushakwisha umri wako. Baba, jambo la kuoa sasa. Akanambia duniani ogopa vitu vitatu, usividharau. First of all, katika vile cha kwanza, hakikisha usidharau kiumbe anaitwa mwanamke. Ndio alisema Sheikh Yusuf, usidharau, na haiwezekani. Cha pili kwa faida, akaambia usidharau serikali. Serikali. Cha tatu, kama usiende kudharau maji hata tone moja. Ilmu yake kubwa, mimi nimeandika kitabu kwa experience niliyoipata katika vitu vitatu hivyo. Hata serikali hii msiichezee, kwa sababu serikali alafu ya mwanamke. Shauri yenu. Swallu ala nabi. Kwa hiyo mzee unakwenda kuoa? Kuna watu na kufupisha wanaweza kukwambia, usikubali kuchezewa na mwanamke. Mwambie sawa sawa, mimi wa kuchezewa na mwanamke. Kwa sababu nini? Dhidun bi dhidin yatabayan. Usipochezewa na mwanamke atachezewa na nani? Atakuchezewa na wanaume.